Haleluya, makamanda wa Bwana, makamanda wa Bwana. Tunambariki Bwana kabisa kwa sababu amekuwa mwema sana. Na hii unayoona ni jioni, ni jioni, niko kwenye bustani hii huku kwenye mji wa Bwana, huku Dar es Salaam Kigamboni. Kabisa tu naona nambariki Bwana sana, nambariki Bwana sana, napiga kazi sana. Na ukiangalia hizi ni nyanya. Yaani tumefundishwa kuomba sana, tumefundishwa kupiga kazi sana, tumefundishwa kuhubiri sana, na tumefundishwa kujitenga na dhambi sana. Mimi namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana kwa sababu zamani mimi sikuelewa vizuri hii Injili, nikawa najua labda Mungu yuko milimani. Kwa hiyo Mungu nilimtafuta sana milimani kule, nilimtafuta sana Mungu kule juu milimani, nilimtafuta sana lakini sikumpata kule juu milimani, nilimtafuta lakini sikumpata. Nikawa najua Mungu yuko kule juu milimani. Nimemtafuta kwa muda mrefu lakini sikumpata. Lakini leo hii nimejua kwamba kumbe Mungu hayuko kule juu milimani. Kumbe Mungu yuko kwa watu. Yaani mtu yeyote ambaye anaenda kumtafuta Mungu kule juu milimani, huyo ni kiburi. Huyo ni kiburi. Lakini atavuna matunda ya kiburi chake. Kwa sababu Mungu hayuko kule juu milimani. Mungu yuko kwa watu. Leo hii baada ya kugundua kwamba Mungu yuko kwa watu, basi ni kujitiisha chini ya mtu ambaye unajua kabisa huyu ana Mungu, nitajitiisha na kufuata kila kitu. Mimi namshukuru Mungu sana, na ukiangalia nimevaa kabisa nguo za kazi kabisa kuonyesha kwamba kazi inatakiwa ivaliwe njuga. Yaani hatujafundishwa kuhubiri tu, hatujafundishwa kuomba tu, bali tumefundishwa kuhubiri, kuomba, kufunga na kukesha na kufanya ibada, lakini pia tumefundishwa na kulima nyanya. Tunalima na nyanya. Ukiangalia pembeni hapo kuna spinach. Hata mpagani anapopita anaona ni injili tu kabisa, ni injili. Ni injili tu kabisa, injili tu. Yani mtu akiangalia kazi mnapiga, maombi mnaomba, kufunga mnafunga, ibada unawahi sana ibadani, kuomba muda mwingi unaomba, ukishindwa kuomba jioni unaomba usiku, ukishindwa kuomba usiku asubuhi. Wakati mwingine unashindwa na kesho unalala kwenye simenti. Wengine wanalala kwenye 6 kwa 6. Wanalala kwenye 6 kwa 6 ni kama wameshafika hapa duniani, ni kama wameshafika. Lakini wewe unajitesa, unalala kwenye simenti. Unalala kwenye simenti, yani unalala kwenye simenti, unapigwa na baridi. Na ukiangalia huku da kuna mbu. Huku da kuna mbu, lakini pamoja na mbu bado nasema nitalala kwenye simenti. Kuna mahali na kwenda, kuna sura naitafuta. Kuna sura naitafuta. Paulo anasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Kwa maana dhiki yetu ni nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu, nayo atufanyia utukufu uzidio kuwa mwingi sana. Pale anaposema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, sio unachakaa kwa sababu ya kuchakazwa na magonjwa. Utu wetu wa nje unachakaa sio unachakazwa kwa sababu ya kukosa mavazi, kwa sababu ya ujinga na uvivu. No, anaposema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, anamaanisha kwamba kwa sababu ya mifungo mingi utu wetu wa nje unachakaa. Kwa sababu ya mikesha mingi utu wetu wa nje unachakaa. Kwa sababu ya kulala kwenye simenti siku nyingi ndio maana utu wetu wa nje unachakaa. Lakini kule kulala kwenye simenti, kule kufunga sana, kule kukesha sana, kule kukesha kuna ufanya utu wa nje uchakae, lakini kule kule kukesha ndiko kunako ufanya upya utu wetu wa ndani. Ndipo anaposema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Maana dhiki yetu ya kukesha ni ya muda kitambo tu, lakini atufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Dhiki yetu ya kufunga ni ya muda kitambo, lakini yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Anasema tusiviangalie vinavyoonekana, bali tuviangalie vile visivyoonekana. Kwa hiyo tu mimi nafikiria kwamba hakuna magonjwa yatakayonichakaza. Hakuna kukosa chakula kutakako nichakaza, kwa sababu ukiangalia kazi napiga lakini bado najibana kuvaa. Kazi napiga lakini bado najibana kula. Kazi napiga lakini bado najibana kulala. Kuna sura naitafuta. Siangalii nitatazamwaje na wapendwa au na watu. Naangalia sura ile itatokeaje, kwa njia gani. Nitavaa nguo moja kwa muda mrefu, nguo fulani smart sana, nguo tu fulani ambayo hata mpagani akikuangalia ni nguo moja, lakini anatamani kuipigia kula. Nguo moja unavaa miaka 3, miaka 4, miaka 7. Sema kuna mahali nakwenda.
Hao ndio watu ambao baadaye walikuja kuutikisha ulimwengu, walikashika ka ulimwengu wakakatikisha. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama unavyoona, mimi nambariki Bwana sana kwa elimu hii, imeendelea kunisaidia kimwili na kiroho. Mpaka kwa sasa nina uhakika wa kuweza kuishi popote na kukaa popote na nikawa baraka. Yaani yale mambo ambayo nikawa nayatenda kwa baraka kubwa sana. Ukiangalia kama hapa nyumbani, hapa kambini, kambi la Dar es Salaam, hapa nimekuwa baraka sana. Nalima michicha, tunakula michicha. Nalima michicha tu, namwagilia, nakula, tunakula pamoja. Hii tunakula pamoja, nalima na kuwa baraka. Biblia inasema Yesu akazidi kukua akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo nami napambana niweze kupiga kazi na kuishi maisha matakatifu ili niweze kumpendeza Mungu na wanadamu. Niwatakie mapambano mema katika kazi, katika injili na katika ibada sana. Amen.